Vipi? Mbona mmekuja kurupwa kurupwa vipi? Umeniletea kaela kangu kabisa.
Kaela saa ngapi? Simu nikuta chafu. Huyu anaongea sijui ya wapi, sielewa, anaongelea habari za madawa, mara sitendi, mara sielewani. Sasa wewe mmeelewanaje? Nikuzole tu mteja. Sasa bora wateja wengine kuliko huyu.
Yule ana kahela anapoonekana. Umeona hata anavyonukia perfume yake tunaisikia ile sio ya change change ya noti.
Mimi ninachotaka niugie hela. Sasa kuelewana amna. Sasa tutaelewana.
Mimi
Anaanza nothing yes, if nothing no, for stendi. Sasa mimi saa ngapi tena?
stendi.
Nimwambia stendi huko.
Labda nakuuliza nyumba yako na stendi hapana umbali, labda akaumbali.
Akaanza ho tiles, ngamesema tiles humu ndani kuna tiles hapa nitarekebisha. Anaanza tena yes no sijui nini. Mimi saa ngapi?
Sasa mimi silikwambia ya kwangu mimi tumeelewana 70,000.
Hatujaelewana chochote hapa bana, mimi nimeshindwa. Pale ungeleta mtu na hela zake bana, ishi hapa kwa ile
Mbona kaela kameingia yani kwenye timing alafu kanataka kukurupuka. Ngoja, lakini kuna rafiki yangu Kiingereza anakijua.
anakielewa.
Huyo anatema mayai huyo.
Sasa huyo ndo atupe atusajili nani
Anakaanga chips huyo anaka cha cha. Yaani anatema mayai, mayai anayatema kweli kweli.
sio mpaka lewe.
Sio mpaka alewe. Sio mpaka alewe.
Safari atuweke ukalimani alafu tu nani
Kama atakuwa patikani inabidi
vinginevyo hapana, nimeshindwa. Nitakuwa na muda ije kodi
yule kodi yake unamdai ukilewa. Ukilewa yule unampata vizuri tu. Si basi tu hapa macho makavu, lakini tungekuwa tuko vizuri.
nilewe, alafu nikikutana na mchungaji Kisai tutaelewana. Kisai ya mambo ya kulewa hapendi, na anasema Mungu hapendi neno la Mungu kulewa, alipendi, utaterekeza familia. Mimi naelewana sana na mchungaji wangu Kisai, sitaki kukorofishana naye kwa mambo hayo, na aliniombea nisinywe.
Kisai. Yaani wewe unakunywa ile kipindi unaenda kumdai kodi, kipindi unamdai kodi kako kale usiku ndo unapiga vitu. Kakisai kanakuwa akapo mchungaji kaka.
Kama ndio hivyo, hamna kuelewana bana. Mimi siwezi kupata mteja wa hivi.
Mbona apokee?
Wakati najenga sikutumia Kiingereza, nitumia hela.
Ngoja basi. Alo.
Halo.
Bwana habari bwana.
Salama salama mtanga, leo amekumbuka eh?
Kuna kashida hapa mimi sidalali leo nimekutana na mwamba kweli kweli yani.
Ah, mkiwa na shida na mnapiga simu eh?
Hebu kwanza tusilaumiane, kwanza tutatue kaka tatizo. Kuna mzungu na Mwafrika anajifanya yeye Kiswahili ajui, anaongea Kiingereza. Hivi laki moja. Laki moja.
Laki moja kila chumba, kwa viwili 200,000.
Hivi dola shilingi ngapi kwa 100,000?
Hamna si ya dola, wewe taji shilingi 100,000.
Hebu ongea. Ongea na mwenye nyumba wewe.
Eti nani?
Rafiki yangu.
Safari mimi naomba mambo ya shilingi 100,000, 200,000. Mambo ya dola dola, mimi sitaki dola. Nataka 200,000.
Huyu sio anafaa.
Kwa hiyo utajua mwenyewe, sigeusanie, sigeuse huko. Umwambie nataka 200,000.
Au ngoja basi tusogee hapo tukaongee, uongee naye direct, au sio?
Kwa moja kwa moja.
Maana hapa si wenyewe hatuelewi dola ina ya kushoto au ya kulia.
Sawa, dola 100,000 ni kama 100,000 shilingi ni sawa sawa na dola tu 50.
Dola 50. Alafu unaenda kuitumia wapi?
Ndio hapo ukienda kari yako kununua unataka
Ah, hivi tutapata kuelewa.
Sisi tunataka kaela ketu haka, mimi nadai 70,000 tu ya mwezi. Sasa
100,000 kila chumba, kwa vyumba viwili 200,000.
kadakika moja sasa kila wakati wote. Sasa bora uongee naye, ngoja tufike hapo uongee naye, umwambie dola moja elfu, yani atupe hela ya Kitanzania.
Sawa, na kisha kwangu basi pesa juu hapo, maana Kiingereza yote kigumu bwana.
Ya kwako cha juu na umeanza Kiingereza.
Nyomba ujenge kuna mwishipa.
Mshipa ugonjwa, mshipa nani bwana, mapambo ya mwili hayo.
Nataka kufanya operation na mshipa bwana, nitumie cha kwangu kidogo safi shilingi.
Sasa wewe hela udalali ndio utegemea ukafanya operation, tusingekupigia je? Sikiliza bwana, ngoja tufike tutatulia kaka tatizo, ongea naye.
Leno ni jo ugwe umeenda kuleta watu nini Hamna kuelewana. Kukuti mtu unaleta kwangu ijalala.
Mimi kale nimepambana nako hadi kufika pale. Sielewi kataongea nini. Ngo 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 twende kwa mzee Senga.
Sasa tufanye hivi. Mimi sitaki kuongea naye tena, mtajua utakafanya nikabidhiwe hela tu.
Hebu twende kwanza tukajaribu kuongea naye.
Basi.
Si huyu hapa ataongea naye rafiki yangu. Kataongea na haka karafiki kangu. Twende kwanza.